Ndani ya Kristo, nia hiyo ikiwa ndani yetu, kwa upande wa kulisoma neno la Mungu, kwa upande wa maombi, kwa upande wa kuzingatia chochote kinachohitanishwa na Mungu, wapendwa, tutasaidika. Na ile nia ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, nia hiyo ikiumbika ndani yako, ikiumbika ndani yako na ikiumbika ndani yetu, ili tuwe wakati unapokaa nyumbani, hiyo nia inaweza kuambia amka kabla jogoo haijawika, sema mambo matatu na serikali ya mbingu. Hiyo nia ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Wakati unapika vizuri au inapupa, maana chakula ni chako na pale ni kwako. Hiyo nia inakwambia umetayarisha mlo, hebu sasa umshukuru Bwana. Maana nia ya Yesu Kristo inaambatanaga na discipline, inaambatanaga na adabu, inaambatanaga na hiyo nia ya Yesu Kristo ndiye nia imekuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Maana nia hiyo iko na upendo, na mahali ambapo kuna upendo wa Mungu hakuna mawazo mabaya. Maana upendo wa Mungu haujiinui, haufurahii maovu, na ndio unakuta nia ile ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, nia hiyo iwe ndani yetu. Paulo anasema ni maombi yake Kristo aumbike ndani ya mioyo. Paulo alinena na kanisa la Waefeso akawaambia Kristo aumbike ndani yenu. Kristo aumbike ndani ya kila mmoja, na Kristo akiumbika ndani ya kila mmoja, Paulo angeweza kukwazika. Maana Paulo ameanza na watu vizuri, na Paulo amewapatia break na amerudi. Ai, si naona kama tulianza kiroho. Tulianza kiroho. Na mbona hapa naona maombi yamepungua? Mbona naona hii imepungua? Sasa Paulo hakuwa spare. Akauliza, na hiyo ni ndani sasa. Paulo akauliza kwa Galatia, sasa hebu niambie, kama kuna mtu aliyewaroga, niko mahala hapa ili tuondoe yule aliyewaroga. Ni nani aliyewaroga enyi wa Galatia? Tumeanza kiroho na ninaona mnamalizia kimwili. Paul akawaambia alikuwa anaomba na kuugua, na si kwa sababu ati Paulo akiwa ndani ya nyumba, ukimsikia ndani ya chumba chake akikera sema, Si ati kwamba alikuwa ni mgonjwa. Paul anasema he was travailing, kwamba kanisa ama Kristo aumbike ndani ya mioyo ya watu. Wapendwa wangu, andiko hilo nilikuta likiwa limeendelea. Nia hiyo ilikuwa ndani yako Kristo, ikija ndani yangu, ikija ndani yako, basi wewe unakuwa ukiwa mahala popote, vijana mkiwa shuleni, mkiwa mahala popote, ile nia ilikuwa ndani ya Kristo ikiwa nani, hakuna siku shetani atakuja kusema ai, hii hesabu ni ngumu, hii inaruka. Hakuna kuruka. Hai, hii hesabu ni ngumu. Yaani ile nia ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, maana nia hiyo ni kushinda. Na huko ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani uliye naye ndani yake, huyo ambaye anahitaji ile nia ilikuwa ndani yake, hiyo nia iwe ndani yetu. Wapendwa, ni Mungu wa amani na ni Mungu wa kweli, na amependa tuwe mahala hapa na tunajifundisha, na nataka uendelee kuomba, maana ikiwa Yesu atachelewa kuchukua kanisa lake, yani ikiwa Yesu atachelewa, yani atakawia, kama vile unaambia mtu kesho saa 2 unaenda mahali fulani, na uhakikisha umefika saa 2. Unaona saa 2 ndio hiyo imefika, unasema, kwani umefika wapi? Ah, niko njiani, napeacha. Unakaa nusu saa ile, kwani wewe uko wapi? Ah, naja. Yani akwambii ameshikwa na shughuli zingine na anachelewa. Lakini Yesu akichelewa, wapendwa, tunajua mambo mengi. Kuchelewa kwa Yesu kuna maanisha tunaendelea kusema habari zake, na kuchelewa kwa Yesu kuchukua kanisa lake ina maana tutaendelea kujua mambo mengi, na tutajua mambo mengi mpaka mambo mengine tuliyekuwa tunajua ni ya ukweli, mpaka tutaingia ndani ya research. Yaani nataka kusema vile tumekaa na wewe, yani hivi ndivyo ulivyokuwa ndani. Yaani Yesu akichelewa, maana Biblia inasema hakuna jambo lililofichika ambalo halitaletwa katika mwangaza. Na ndipo pale Jumapili tukakubaliana pamoja, iwe kunatokea vitu gani, vitu gani vinatokea wapi. Wapendwa wangu, Mungu atusaidie, maana kuchelewa kwa Yesu iko mambo mengi utayajua wewe mwenyewe, si ati tutayajua, not in plural. Kuchelewa kwa Yesu kuna mambo mengi utajua, sema wow, hivi ndivyo ilivyo. Ai, wacha mimi niingie Biblia niulize huyu mzee anaitwa Joshua na nyumba yake. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Maanake mambo ni mengi. Jina la Bwana libarikiwe.